Nchi ya Irani na Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuanza tena mazungumzo ya nyuklia na Marekani ambayo yalikwama tangu mwezi wa tatu. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Hossein Amir Abdollahian, na Joseph Borrell wa Umoja wa Ulaya walisema haya wakati wa mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo ya muda mrefu lakini yaliyozaa matunda yaliyofanyika leo Jumamosi, kwamba wamekubaliana kwamba kati ya Tehran na Washington kurejesha makubaliano yao ya nyuklia ya mwaka 2015 na kwamba yataanza tena ndani ya siku chache zijazo. Hossein amewaambia waandishi wa habari kuwa kwa Iran lililo muhimu zaidi ni kwamba inaweza kufurahia manufaa kamili ya kiuchumi ambayo iliahidiwa chini ya mapatano ya awali. Swala lolote ambalo linaweza kuathiri manufaa ya kiuchumi ya Iran halitakubalika kwa Iran na serikali ya Rais Ibrahim Raisi, alisema. Tunatumai haswa kwamba upande wa Marekani wakati huu utashiriki kihalisi na kwa haki katika vitendo vya kujitolea na kuwajibika kufikia hatua ya mwisho makubaliano. Borrell pia alikaribisha kuanzishwa tena kwa mazungumzo hayo, akisema makubaliano ya nyuklia yaliyorejeshwa yatanufaisha eneo hilo na dunia.